Wewe Diana.
Be.
Hivi upanga wangu hapa kachukua nani?
Mi sijui kaka.
Unasemaje wewe?
Mi sijui kaka.
Mimi kila siku upanga lako ni kichokochoko, leo mbona siuoni hapa?
Kwani wewe panga la kazi gani kaka?
Wewe na kuhusu nini? Upanga wa kazi gani wewe na kuhusu nini? Yaani umekaa umbea umbea tu baada ya kupika hapa. Mimi nile wewe na kazi kwa umbea umbea. Wewe upanga wao unakuhusu nini?
Sasa nimekuuliza tu kaka.
Wewe unaniuliza mimi kama nani? Wewe kama nani unaniuliza? Nimekwambia upanga wangu uko wapi? Upanga kila siku mimi kwenye kichokochoko. Wewe leo unautoa nini? Wako ule upanga? Eh? Upanga wa kwako?
Kwani kaka upanga wa kazi gani?
Nakuuliza upanga wangu mimi, wewe unakuhusu nini? Unauingia tu wewe unakuwa wewe kama wewe Diana wewe. Sasa hivi unanikosea sana heshima. Unanikosea sana heshima. Sasa maiti yake leo ningemfanya kitu kibaya.
Ungemfanya kitu kibaya ni nani?
Unasemaje? Sijakusikia wewe. Hivi Diana, wewe una akili kweli wewe? Kwa nini unanifuatilia sana mimi? Eh? Unanifuatilia mimi kama nani?
Sasa kwanza kaka, si nimekuuliza kwani kuna tatizo?
Hilo kosa ndio, na unazidi kuongeza makosa. Wewe kama nani unaniuliza mimi wewe? Mimi natakiwa nikuulize wewe, sio wewe kuniuliza mimi. Iwe mwanzo na mwisho. Unakosa heshima sasa hivi. Subiri. Nani kwa hivi leo kama upanga sijauona patachimbika huko.
Urithi, urithi, urithi wangu, urithi, urithi, urithi wangu.
Eh? Wewe shangazi. Yaani wewe shangazi, mimi nataka nikuulize swali moja. Eh? Kwanza mnaweka ndoo huku, mimi sijakwambia uweke ndoo huku. Hivi shangazi? Hmm? Wewe kumwambia vile mama ili iwaje? Kwani kukalia vizuri. Kumwambia mama maneno kama yale ili iwaje?
Sasa wewe kwanza umeshatamka, umesema mama yako. Uliona mimi nakosea kumwelekeza mama yako matendo yako ya ajabu unayonifanyia? Ulitaka ninyamaze?
Wewe umenikosea mara ngapi? Mbona mimi sijamfuata mama yako Mtimbila huku? Eh? Mimi mbona sijamfuata mama yako? Kwa nini kitu kidogo tu namfuata mama yangu? Wewe una mama wewe?
Hey.
Wewe una mama?
Hakufanye chochote, unasema hivyo kwa sababu ya tabia zako mbovu na akili yako finyu. We mtoto, mbona una mambo ya ajabu? Ndio maana nasema we mtoto utakuwa umechukua hata na uchawi. We mtoto mwenye akili timamu hawezi kuwa kama wewe hata siku moja. Unakuwa na lugha chafu, hujui mkubwa, hujui mdogo. We ni mtu wa namna gani?
Alafu nikwambie kitu kimoja shangazi, unanichekesha sana. Sasa nikutoe hofu. Mimi Manywele ndo mtoto halisi wa mambo sasa, tena wa kwanza. Na mimi nitamuuliza baba, wewe kweli shangazi yangu au sio shangazi? Mbona mashangazi wengine wote wembamba, wewe unani umepata wapi? Wewe umepata wapi? Wewe sio kabisa shangazi yangu wewe. Mimi haki ya mama kabisa. Wewe sio ndugu yetu. Wewe nenda kumuuliza babu. Nenda kumuuliza babu wewe.
Shazoea. Siondoki kwa taarifa yako. Kama ulivyosema hapa kwa baba yako, mimi kwa kaka yangu. Kwanza mimi nakushangaa kaka yangu, kwanza nitakaa kwanza nimuulize vizuri. Hivi wewe ni mtoto wa namna gani mwenye tabia chafu kama wewe? Mtoto wa kaka yangu kweli wewe? Hizo tabia unazitoa wapi? Mbona kwenye familia yetu sisi hakuna mtu mwenye tabia chafu kama wewe? We ni mtoto wa namna gani uliokosa haya? Unaondoka lini? Unaondoka lini? Wewe unakeleka na nini na mimi uwepo wangu hapa mimi? Na hali unajua kabisa hapa nilikuja kwa ajili ya kakangu. Zamani nilikuwa niko hapa mimi.
Eh?
Mtu hujui wakubwa.
Wewe shangazi, wewe katika wakubwa na wewe mkubwa wewe.
Wewe.
Wewe una ukubwa gani wewe? Wewe mimi nahisi wewe ndio utakuwa mchawi shangazi. Kwa sababu gani? Umetoka zako Mtimbila huku mpaka kufika huku. Eh? Ulijua sisi hatuwezi kulea. Ulijua sisi hatuwezi kuuguza. Sisi tunaweza kuuguza shangazi. Wewe kielele chako. Mbona mashangazi wengi? Umeona amekuja? Wewe shobo zako. Na mimi ndio nakwambia wewe hapa utaondoka, hapa sio kwako shangazi. Ondoka.
We mtoto, mbona una mambo ya kipumbavu sana we mtoto wewe jamani. Hiyo roho ngumu na roho mbaya umeitoa wapi wewe? Una tabia gani za ajabu ajabu hivyo wewe? Hapa umeshasema unaondoka lini, unaondoka lini? Siondoki sasa, na hapa ni kwa kaka yangu. Siwezi nikaondoka. Wewe baba yako, mimi kaka yangu. Kwa hiyo hapa mimi siondoki. Yaani kama unakeleka utazidi kukeleka sana. Hapa siwezi kuondoka.
Siondoki leo wala kesho. Kaa ukilijua hilo.
Ngoja nikucheke. Ngoja nikucheke shangazi. Mimi mtoto wa mambo sasa. Tena wa kwanza. Mambo sasa na watoto wao wawili. Ila mimi na wasiwasi na wewe. Wewe sio ndugu yetu wewe. Shangazi, umetoka zenu Mtimbila. Tukajua mtu wa maana hasa umepatana ndugu zako kama ulivyosema. Haya, mchele hata kuja nao kweli shangazi. Mnalima mimpunga kibao. Na umekuja hapa shangazi hata mchele hata kidogo hujakuja. Na umekuja hapa shangazi nywele timu timu, haueleweki, nguo zako hazieleweki. Lakini angalia ulivyopendeza, umevaa na heleni. Mambo hela za babangu hizi. Mimi naniuma sana.
Sasa wewe kuvaa kwangu wigi mimi kuna kuhusu nini? Hivi hujui kama mwanamke ni mazingira? Nilikuja hapa wakati na mawazo ya kakaangu anaumwa. Sasa hivi kakaangu anaendelea vizuri. Kwa hiyo ulitaka nikae mchafu mchafu tu ndo roho yako ilizike. Wewe mtoto wa ajabu, mbona wewe ukoje lakini? Ulitaka nisipendeze?
Wewe umekuja kupendeza au umekuja kuuguza? Wewe umekuja kupendeza hapa? Sasa nakwambia hivi shangazi, haki ya mama kabisa, haki wewe unaondoka. Wewe vipi bwana?
Mimi siondoki, kama kukeleka utakeleka sana, nakwambia kila siku hapa mimi siondoki.
Shangazi, mimi nakuahidi, hapa lazima utaondoka.
Siondoki.
Hapa sio kwako hapa.
Ndio siondoki sasa.
Tutaona.
Haya.
Haya.
Tuone mimi na wewe nani alianza kuliona jua. Tutaona.
Baba. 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 Mimi nimekuja kukuona mwanao. Sasa mbona unaelekea mgongo?
Naomba uondoke.
Sasa baba, mimi haikuwa dhamira yangu. Sikukusudia kabisa kukufanyia vile. Nimekosa babangu, nimekuja kujutia makosa yangu.
Nasema naomba uondoke.
Sasa ndaondokaje wakati nimekuja kukuona babangu? Mbona kwa hivyo?
Kwani hapa ni guest club?
Hapa ni hospitali.
Dokta,
Sasa baba, ile ilikuwa bahati mbaya tu babangu. Usinifanye hivyo, mimi sikukusudia. Naomba unisamehe baba.
dokta, daktari wa humu,
Baba.
nakuomba mara moja,
Kuna nini?
naomba muondolee mtu.
Kuna nini?
Mimi ni babangu. Mimi ndio chanzo cha yote mpaka nafika hapa. Sasa nakuja kumwomba msamaha, lakini babangu ananigeuzia mgongo, ananifukuza.
Mimi nafikiri ungeondoka tu uende nyumbani kwa usalama wa afya ya huyu mzee, kusudi aweze kurecover haraka, kwa sababu anapokuona wewe na wewe ndio uliosababisha hii hali, presha yake inaweza ikapanda tena. Nafikiri kwa sasa hivi ni hasira tu, wewe ungeondoka tu, utarudi baadaye.
Sawa.
Yeah, kuomba.
Haya baba, mimi naenda. Baba.
Nenda tu kijana. Mzee mambo sasa.
Baba.
Oya mambo. Mama, no. Kumbe jinga sana ili eh? Kumbe alioga hivyo. Mimi naenda zangu shamba sina hata pango naye, nakimbia tu cheki hatua zake. Mama, kama napima milama. I say.
We Manywele,
Nini?
Nini vipi? Upo katika hali hiyo na kuuliza una nini, unajibu vipi vipi ovyo ovyo tu.
Haya kuhusu.
Haya nihusu vipi mwanangu? Yaani mtoto huyu jamani. Hivi hapa natamani niende huko ndani nikamuulize, lakini namjua huyu, nitaenda huko ndani atakuja aninawe, yaani mpaka basi. Ngoja tu niachane naye niendelee na mambo yangu.
Mzee, mambo sasa. Mambo sasa. Habari yako?
Nzuri.
Vipi, unaendeleaje sasa hivi?
Yes.
Eti pole sana mzee wangu.
Asante.
Hema kidogo. Okay. Nafikiri kwa sasa hali yako imekaa vizuri kabisa. Kwa hiyo kesho asubuhi nafikiri unaweza kuruhusiwa. Tunasubiri tu umalizie sindano yako moja. Kesho asubuhi tutakuruhusu.